Najua unakumbuka mapenzi yako yalianza vizuri kwa bashasha, leo hii yamekuwa mazito, yanakupa kigugumizi na fundo zito shingoni, haikupi unafuu umeze au uteme. Sasa ndio unajua kwamba wakati fulani kumbe singo na mpweke ni tofauti kabisa. Ulifanikiwa kuondoka kuwa singo ukawa dabo, lakini umedumu kuwa mpweke. Mara mia ungekuwa singo. Umeshindwa kujitengenezea furaha yako, unakaa katika hali yako mwenyewe, mchana, usiku, kiangazi, masika, vyote ni sawa. Umekuwa kama mtu ambaye amejitolea kutiririka machozi. Machozi yako unapeleka wapi? Ya nini? Kwa nini muda huu wote unalia? Unachokitafuta ni nini? Aliyekufariji kwamba ukiendelea hivyo kuna nafuu maishani nani? Umekubali hivyo? Hali hiyo iwe hivyo maishani mwako siku zote. Kila kitu unachokifanya kwake hakina maana. Hata ukijaribu tu kujitolea haifai. Kila unachokifanya ni kama unajipendekeza. Je, ni kweli wewe ni wa namna hiyo? Hapana. Amka, huko uliko unazidi kupotea. Rudi kwenye mstari. Yule anayekupeleka kule, amini hana kwa kukufikisha zaidi, atakutelekeza. Angali yeye anajua kwa kwenda. Utaumia. Yaani hapo bado hujaumizwa, hapo unasumbuliwa. Amka, huko sio kwenyewe. Ninakwambia hivi kwa sababu najua uchungu wa huko unakoelekea. Rudi, mtu akujali, akupende, akuoneshe vile ulivyo na thamani kwake na wengine wanaokuzunguka. Leo hii kuonekana unajipendekeza na hayo maisha uliyatafuta mwenyewe si kweli. Usiwe kipofu wa fikra na macho pia. Kama fikra ni kipofu, basi jitahidi kutizama. Kama hujui rangi, basi sikiza hata sauti. Watu hawakuoneshi, uoni, ujifunzi dalili, tizama. Ebu uwe mtu ambaye unahitaji kutafuta ukweli. Rudi nyuma, anza upya, fanya marekebisho. Hatuna namna hiyo ya maisha. Nimekuambia hivi nikiwa ninajua hatuna namna moja ama mbili au tatu za kukusaidia. Zaidi sana, rudi kule ambako ulianzia maisha. Hebu tizama yule anayependwa, najua unamwona. Hatuna maisha ya kuiga mwingine anavyofanya, ila ishi maisha yako ukijifunza kwa wengine. Tafuta furaha yako. Mtia Moyo, nimekuambia haya leo. Usifikiri labda sijaona uzito wa unachokipitia. Tizama tena, kipitie upya, utapata badiliko. Unaweza kupitia YouTube account yangu kwa jina la Mtia Moyo ili ukajifunze na vingine usivyovijua. Hii ni elimu bure kwako na kwa rafiki yako pia. Ukijifunza mtumie naye ajifunze, sio dhambi na sio kosa. Ubarikiwe unapoenda kufanya maamuzi sahihi kuitafuta furaha yako. Bye bye.